Kuelekea mechi ya kesho siku ya Alhamisi tarehe 19 2024 majira ya saa 10 jioni pale Amani, tukijaliwa tutakutana na Inter Zanzibar, timu ambayo imepanda daraja mwaka huu na ni timu ambayo kwa kweli ni timu nzuri, na ina uwezo mzuri, ingawa imeanza kusuasua katika matukio yake, lakini sisi kama Uhamiaji FC hatuchukulii kwamba ni timu dhaifu. Mpira una upepo na mpira una mambo mengi, sababu unapokutana na timu ambayo tayari imeshajeruhiwa mara mbili, ategemea kupata wakati mgumu, kwa sababu hata wao wanataka kuweka sawa hesabu zao. Hivyo basi watakuja wakiwa wamejipanga na watakuwa wamepania kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu. Kwa upande wetu sisi kama Uhamiaji FC tunaenda kuchukulia mchezo huu kwamba ni mchezo muhimu, ni mchezo wa kupata pointi tatu, lakini pia ni mchezo ambao tunaochukulia kwamba unakwenda kubadilisha msimamo wetu wa ligi kutoka pale tulipo labda kusogea juu iwapo tutapata matokeo ya pointi tatu. Inter Zanzibar ni timu ambayo inatufahamu vizuri na sisi tunaifahamu vizuri, kwa sababu uwanja huu unauona hapa, Inter Zanzibar tumeshacheza nao mara kadhaa, kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi hapa na sisi tunafanya hapa. Kwa hiyo baada ya mazoezi na siku nyingine tulikuwa tunatumia muda wetu wa mazoezi kucheza kama mechi za kirafiki. Kwa hiyo ni timu ambayo inatufahamu vizuri. Kwa ujumla tunasema kwamba tunaenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo tunaifahamu, lakini ni timu tunayoheshimu, lakini hatuiogopi. Tunachoenda kufanya ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu na kufikia malengo tuliyojipangia. Kikosi kimeongezeka, wachezaji walikuwa wako katika mashindano ya majeshi wamerudi, na wamerudi wakiwa na morali, kwa sababu kule katika mashindano ya majeshi wamefanya vizuri. Katika mchezo wa football wamechukua mshindi wa pili ambao ni hatua kubwa. Walikuwa bingwa mtetezi, wamepoteza kombe, lakini wamemaliza na heshima kwa kupata nafasi ya pili. Hivyo basi morali ambayo wanayo naamini wataiongezea huku na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo tumeyakusudia. Ni imani yangu kwamba kikosi kilichorejea ni kikosi bora, kinakuja kuungana na kikosi kilichobakia. Hivyo tunakwenda kukutana na Inter Zanzibar tukiwa timu iliyokamilika. Kesho tunakwenda tukiwa tuna kikosi imara kilichotimia na ambacho hakina mashaka yoyote tukijaliwa. Sisi tuko tayari, tunawakaribisha, na kwa sababu hapo kwenye ligi kuu wanayo malengo, na malengo kila mtu ambaye yuko hapa ni kuchukua ubingwa ama kubaki katika ligi kuu. Malengo yao siyajui kama ni kuchukua ubingwa au ni kubaki ligi kuu, lakini kama ni kuchukua ubingwa sisi tunawakaribisha, kama ni kubaki ligi kuu halikadhalika sisi tunawakaribisha. Tunachosema kwamba Uhamiaji malengo ni makubwa na yanafikika, na ili afikike malengo ni kupata pointi tatu kwa kila tunayekutana naye. Tunaanza na Inter Zanzibar na wengine watakaofuata tutaendeleza katika mwendelezo huo panapo majaliwa.
Mashabiki wa Uhamiaji labda unawaambiaje?
Mashabiki wa Uhamiaji mimi nawaambia kwamba wasife moyo na matokeo yaliyomaliza mechi ya mwisho. Tulishinda lakini baadaye tukafungwa mechi iliyofuata, lakini tumeona makosa yetu, na ukubwa ni zaidi ni kwamba kikosi kilikuwa hakijatimia. Hivyo waje kwa wingi, waujaze uwanja, na kwa sasa hivi tunaona morali ya kujaza uwanja kwa timu mbalimbali zimeongezeka, basi na sisi tukaongeze morali hiyo. Kwa hiyo washabiki wote wanaopenda mpira wa Uhamiaji na timu nyingine na Wazanzibari wote popote walipo wajitokeze katika uwanja wa Amani kuja kushuhudia kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho panapo majaliwa, na kitakachoonekana ni burudani na mpira, visa pira passport, kama vile ambavyo ndio kaida yetu tunasema, na malengo yetu ni makubwa na yanafikika.